Kauli hiyo inajiri wakati akijibu maswali ya papo kwa papo ambapo diwani wa kata ya Nkinto wilayani humo Ruben Charles baada ya kuuliza swali ni lini serikali itapeleka majokofu kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kwenye kituo cha afya Kinyambuli, ambapo wananchi wamekuwa wakilazimika kupeleka maiti katika hospitali ya Haydom mkoani Manyara kwa ajili ya kuhifadhi kabla ya kwenda kuzika.
Kuna jengo la Mochwari. Jengo hilo limekamilika, lakini tatizo ni majokofu. Ni lini sasa serikali itasikia na kuona kilio cha wananchi wetu ambao wanapata adha kubwa ya kusafirisha miili ya marehemu mpaka Haydom kwa ajili ya kuhifadhi kukamilisha?
Ni kweli Mheshimiwa Diwani wa Nkinto amekuwa akiliulizia mara kwa mara jambo hili, na mimi nakumbuka tumekuwa tukitoa majibu kwamba tumeendelea kuikumbusha serikali juu ya umuhimu wa kuleta majokofu ili pale ndugu zetu wanapopoteza uhai waweze kustiriwa wakiwa pale pale ili kuepuka adha ya usafirishaji. Kwa ni kweli hili jambo lipo na linafahamika na tayari tumeshaomba, tunasubiri utekelezaji wa jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Aidha, katika swali lingine lililoulizwa kwenye kikao hicho ni nini kauli ya serikali kufuatia uwepo wa tembo wanaoshambulia mashamba ya wakulima, ambapo mkurugenzi huyo amesema pia kuwa halmashauri bado inatafuta eneo kubwa ambalo litakuwa hifadhi ya wanyama hao ili kuepusha wananchi kupata hasara zinazosababishwa na wanyamapori.
Mwenyekiti, nitaka kujua ni nini kauli ya serikali, sababu tembo hao mazao mengi wanaharibu, lakini wale wananchi hawapewi chochote, hata fidia ya mazao ni hakuna. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishaomba kwamba kama inawezekana serikali ijenge camp reserve katika maeneo hayo, lakini mpaka sasa bado hajapata jibu la serikali kwamba ni lini sasa kauli ya serikali juu ya tembo hao. Asante.
Serikali inawashika mkono, haitoi fidia. Sababu tunaposema fidia inabidi watathmini ule uharibifu and then wao waweze kulipa fidia, lakini wanatoa kishika mkono. Kwa maana hiyo masuala yote ambayo yanajitokeza huku tunayaripotia na yanaendelea kutolewa taarifa. Kwa pale ambapo serikali itakuwa iko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo itafanya hivyo. Lakini kuhusiana na ujenzi wa game reserve ni kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wa kamati, tayari kulikuwa kuna mpango wa ujengaji wa game reserve na tulishapeleka vipimo vyetu vyote na wananchi wa kule Ibaga tayari walishajitolea eneo.
Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Robert Onesmo.